Sheria ya vyama vya siasa namba 5 inatueleza kwamba vyama vya siasa vikitaka kufanya mkusanyiko wa aina yoyote vinahitaji kupeleka taarifa polisi ili polisi walete ulinzi eneo hilo, sio kwenda kuomba kibali. Ieleweke kwamba hatuombi kibali polisi, bali tunawapa taarifa na tumekamilisha taratibu zote katika kile kiwanja cha TP, na wanao own kile kiwanja tumeshazungumza nao na serikali ya mtaa imeshakubali. Kwa hiyo tunalisii jeshi la polisi litumie fursa hiyo, tukiamini kwamba polisi kama watakuwa na taarifa kwamba uwanja huo utakuwa unatumika kwa shughuli nyingine, wanaweza kutueleza. Lakini kwa sababu tuna uhakika watu wanao own uwanja ule, wanaomiliki ule uwanja wameshatupa go ahead ya kutumia uwanja ule. Kwa polisi tuna imani kwamba watakuja kulinda mkusanyiko ule wa kufanya maombezi ya taifa. Na jambo swali la mwisho, kwa nini tunafanya maombezi kwa Lissu? Kama
Kwa viongozi wengine badala ya kumfanyia Lissu peke yake.
ndio maana tumeita kwamba ni maombezi ya kitaifa. Sasa kuita ni maombezi ya kitaifa, lazima kuwe kuna sababu. Sababu iliyotupelekea sisi leo tufanye maombezi hayo si kwamba siku zote huwa hatufanyi maombezi, siku zote tunafanya, lakini kwa sababu kuna jambo la Lissu ambalo limegusa taifa na wakati mwafaka na watu wengi wakihuiwa kwa namna moja ama nyingine kufikiri, kuna mtu mwingine anafikiri mchango wake ni kumwombea Lissu na kuombea hali iliyopo ya sintofahamu. Kwa hiyo ndio maana tukaona ni wakati mwafaka kama chama, kwa sababu linatugusa moja kwa moja. Lissu ni kiongozi wetu, nani asiyelijua jambo hilo? Lissu ni kiongozi wetu, ni mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ni mwanasheria mkuu wa CHADEMA, ni mbunge anayetokea na chama chetu cha CHADEMA. Kwa hiyo ukitizama kwa sura hiyo na kwa mtizamo huo, kama chama tuna kila sababu ya kuamini dini zote na imani zetu kwamba tuna sababu ya kwenda kufanya maombi kwa hili lilotokea, ili tuombee na mengine yasitokee tena huko mbele. Hawa watu wasiojulikana tukawaombee, ikiwezekana sasa waanze kujulikana, tukiamini kwamba inaweza kuwa ni msaada kwa jeshi la polisi na serikali katika kufahamu wahalifu wa namna hiyo.